Okay. Karibuni katika kipindi chetu cha leo cha WIGAN Television. Kama mnavyojua kwamba WIGAN Project haijishughulishi tu na kusaidia wahitaji bali inajishughulisha pia na kuibua vipaji mbalimbali. Kwa leo niko na kijana yetu hapa kutoka shule yetu ya Longido Sekondari. Ningependa kumuuliza kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Paulo Charles,
Una kipaji gani?
nina kipaji cha kuimba.
Okay, kama mlivyosikia kijana wetu hapa ana kipaji cha kuimba. Kidogo DJ tuachie kwanza.
Ukiwa mlemavu baraha, ukiwa mlemavu kara, hai weje mimi niwe dili, weje mimi niwe fedha, sina hata la kufanya, mina baki tunalia. Ya salamu Dar es Salaam hadi mikoa ya Zam, ndugu zangu Wachoga sikilizeni salamu. Ukatili wa kijinsia si kwetu ni alamu, viongozi wetu wote nao pia wanafahamu, wazazi walezi nao pia wanafahamu. Kwanza natoa salamu, naja na jambo muhimu, elimu kwa Mtanzania, hasa kwetu walemavu. Jamii yashindwa elewa umuhimu wa mlemavu, tupatiwe vitu vya msingi sawa na wale wengine, kupendwa, kusikilizwa, elimu maradhi pia jia jia elimu maradhi pia. Ukiwa mlemavu baraha, ukiwa mlemavu kara, hai weje mimi niwe diri, weje mimi niwe fedha, sina hata la kufanya, mina baki tunalia. Ya, asante kwa kunisikiliza.
Oh, asante sana Deo. Kama mlivyosikia jamani, anaimba vizuri sana. Pia Deo, tungependa kujua WIGAN Project imekusaidiaje mpaka sasa hivi?
WIGAN Project imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kama pale mabombani kina kuchota maji sasa hivi sipangi foreni, nakuwa nachota maji, na pia wakati wa kufua tunakuwa tunagongewa kengele, tunaenda pale tunakusanyika chini ya mti tunafua maji tunakuta pale pale, sababu mimi sioni, natumia fimbo ya white cane, yani natumia maandishi pia ya braille. Pia tunapewa sabuni, kwa hiyo mimi hapa sinunui sabuni. WIGAN Project imenisaidia mimi kwa kuweza kupata mahitaji yangu yale yote ambayo kidogo nilikuwa kidogo nashindwa kuyapata. Sasa namshukuru Mungu sana.
Vizuri. Na wewe kama wewe uliyefaidika kutoka WIGAN Project, unawashaurije walemavu wengine au wahitaji wengine walioko sehemu mbalimbali?
Mimi nawashauri wanaposikia WIGAN Project wajitokeze, maana kuna wazazi wengine wanakuwa kama wanaogopa mwanae sio akionekana kwenye video au inakuwaje kama mwanae anauzwa. Kwa hapana, kwa wazazi waachie watoto wajiunge na WIGAN Project na watapata haki zao na watatimiza malengo yao.
Vizuri. Na hapo ni umetoa ushauri kwa wahitaji wengine, na unaiambiaje WIGAN Project?
Mimi nashukuru sana WIGAN Project. Naomba pia yani pale waongeze juhudi sana, watusaidie vizuri, na sisi pia tunafurahi na Mungu pia atawabariki. Maana sometimes watafanya mambo akaona kama wamefanya wao, sometimes wakuta kama mtihani wako umefaulu, lakini Mungu anakusaidia. Unajua ni ule uwezo wako ambao ulisoma kwa bidii, lakini Mungu anatia mkono wake. Kwa naomba Mungu awabariki na nyinyi pia mjitahidi sana, na Mungu atawabariki sana.
Vizuri sana. Asanteni sana wapenzi watazamaji, kama mlivyokuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka mwisho. Msisahau kutufollow hapo chini, msisahau kutusubscribe hapo TikTok tupo live, Instagram, na asanteni sana. Uko pamoja nami Gertrude Frederick na
Pochas. Thank
asante.